Mpaka sasa hivi nimeamua mambo yafuatayo yafanyike. La kwanza, namba moja, nimeamua vigezo vya utoaji leseni la kusafirisha mazao ya kusafirisha samaki pamoja na mazao yake, ikiwemo dagaa, ikiwemo kayabo, ikiwemo samaki mwenyewe na ikiwemo mabondo na bidhaa zingine za samaki. Utoaji vigezo vya utoaji leseni vipitiwe upya, na ifikapo mwezi wa tatu leseni zote zihuishwe upya, kwa sababu naona kuna kasoro katika utoaji wa leseni hii. Kila mtu anaona anaweza akafanya tu biashara ya samaki, hata wasiokuwa na sifa, hata wasiokuwa na vigezo vinavyotakiwa wanaingia kwenye biashara hiyo ya kusafirisha samaki kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo vigezo vyote vinapitiwa upya ili viletwe vigezo vipya. Ambaye atataka kufanya shughuli ya kusafirisha samaki kwenda nje ya nchi itabidi akizi vigezo na masharti hayo mapya yatakayokuwa yameongezwa ya usafirishaji wa samaki kwenda nje ya nchi. Tutafanya tathmini ya miaka mitano ili kubaini serikali imepunjwa kiasi gani kulingana na ubadhirifu uliofanywa na wafanyabiashara na watendaji wa serikali kwa miaka mitano yote, kuanzia mwaka 2017 kurudi nyuma miaka mitano. Tutazifuatilia hesabu zote tujue kama wewe ni mfanyabiashara ulifanya biashara kwa magumashi, ukawa unapunguza mzigo mara unafanya hivi, ili tuweze kuchukua hatua. Kwanza la kwanza kuhakikisha kwamba serikali inalipwa fedha yake iliyopunjwa. La pili kuhakikisha ya kwamba tunachukua hatua kwa wewe uliyesababisha ubadhirifu wa serikali. La tatu tunachukua hatua kwa watendaji wote wa serikali waliojihusisha na biashara hiyo ya udanganyifu ambayo imeipelekea serikali hasara kubwa. Na ndiyo sasa mjue wafanyabiashara, unapofanya leo, dokumenti za serikali zinatunzwa kwa muda wote wa miaka mitano. Kwa hiyo kama ulifanya ubadhirifu miaka mitano hii kuanzia mwaka 2017 na kurudi, ujue kwamba serikali inazitaka fedha zake. Tumekuwa tukisisitiza ya kwamba lazima uwe mwaminifu muda wote, lazima uwe mwaminifu na mwadilifu muda wote. Kwa hiyo tutafanya hivyo, tutafanya ukaguzi upya, tutachunguza miaka mitano, serikali umeipunja kiasi gani, utatakiwa kuilipa, lakini vile vile itabidi ushtakiwe sasa kwa kosa la uhujumu uchumi wa nchi. Chato oye! Chato oye! Mnibidi mnivumilie tu kwa sababu sina namna, sina maneno matamu kwa kweli. Haya nayo yasema ndio hayo hayo. La tatu pia nililoamua ni hili lifuatalo: mialo na masoko ya kimataifa kwa ajili ya samaki, kwa ajili ya dagaa, kwa ajili ya kayabo na mazao mengine ya samaki yanajulikana. Na hivyo basi ninafuta masoko mengine yote ambayo yameanzishwa kinyemela. Katika kufika huko, ninamwagiza Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, watendaji ambao wamepelekwa kwenye mialo ya Nyakalilo pamoja na mwalo wa Magarini wa wizara ambao wanatoa vibali kule vya kusafisha mazao kwenda nje ya nchi waondoshwe na wapangiwe majukumu mengine. Mwalo unaobaki, soko la kimataifa linalobaki kwa sasa kwa ajili ya kusafirisha mazao katika eneo hili na masoko mengine ambayo yanajulikana ambayo wizara ilishalizia na ikayatangaza kama Kemondo, Kemondo yenyewe inaendelea kama kawaida, wala haina matatizo. Yenye matatizo ni hiyo Nyakalilo pamoja na Magarini. Wale kama tutafanya tathmini kama wizara, Tutafanya tathmini tuone kama kuna umuhimu wa kuongeza soko jingine la kimataifa. Tutapitia vigezo vinavyotakiwa, kama tutaona umuhimu huo tutafanya hivyo, lakini kwa sasa ili kuondoa biashara za ovyo za utoroshaji wa rasilimali za samaki pamoja na mazao yake vinavyoendelea hivi nchini, kwa sasa hivi nimeona masoko ambayo yameanzishwa hivi karibuni ambayo bado kama wizara hatujayapa mamlaka ya kuwa masoko ya kimataifa, sasa yasifanye hiyo biashara ya kutoa vibali vya kusafirisha mazao kwenda nje ya nchi, lakini wanaruhusiwa kufanya biashara za ndani, zile za ndani. Ninachozungumzia hapa ni ile ya usafirishaji wa mazao kwenda nje. Usafirishaji wa mazao kwenda nje utafanyika hapa tu Kasenga.